Asante sana msikilizaji wa idhaa hii ya TANA FM Radio. Sasa umewadia wakati wa kumsikiliza mwalimu ambaye ametuandalia mengi siku ya leo. Wanafunzi wa grade ya kwanza, ya pili na ya tatu, tuweze kusikiliza yale mwalimu ametuandalia.
Vichura vichura vinasikitika, havina mabawa wala mikia. Vikwakwa kwakwa kwakwa kwakwa. Vichura vichura vinasikitika, havina mabawa wala mikia. Kikwakwa kwakwa. Hamjambo wanafunzi wazuri. Kwa majina inaitwa Mwalimu Farida kutoka shule ya msingi ya Mokowe Arid Zone. Leo tutajifunza kusoma maneno tukitumia silabi. Mko tayari? Vizuri sana. Neno letu ya kwanza tutasoma ugonjwa. Neno ni ugonjwa. Tutasoma pamoja ugonjwa, ugonjwa. Tutarudia ugonjwa, ugonjwa. Neno la pili tutasoma tukitumia silabi usafi. Neno ni usafi. Nitarudia usafi, usafi. Turudie pamoja usafi, usafi. Neno la nne tutasoma hivi mikono. Neno ni mikono. Nitarudia mikono, mikono. Tutarudia pamoja mikono, mikono. Neno la nne maji. Neno ni maji. Nitarudia maji, maji. Turudie pamoja maji, maji. Hebu tuangalie maneno ambayo tumesoma tukitumia silabi. Turudie pamoja. Neno la kwanza ni ugonjwa, ugonjwa. Tutarudia tena ugonjwa, ugonjwa. Neno la pili turudie pamoja usafi, usafi. Turudie tena usafi, usafi. Neno la tatu mikono, mikono. Turudie pamoja mikono, mikono. Neno la nne maji, maji. Pamoja maji, maji. Haya wanafunzi, tutaangalia msamiati wa leo. Msamiati, neno letu la kwanza la msamiati ni korona. Umewahi kusikia neno korona? Ni nini korona? Wapi umesikia korona? Umemsikia nani? Wacha nikwambie korona ni nini. Korona ni aina ya maradhi. Hulimaza mapafu na kusababisha kupumua kwa shida na uchofu wa mwili, na mara nyingi huenda kusababisha kifo. Neno korona. Maana ya korona ni aina ya maradhi, hulimaza mapafu na kusababisha kupumua kwa shida na uchofu wa mwili, na mara nyingi huenda kusababisha kifo. Hebu tutunge sentensi moja tukitumia neno korona. Korona imeathiri ulimwengu. Sentensi yetu inasema korona imeathiri ulimwengu. Hebu turudie pamoja. Korona imeathiri ulimwengu. Tuangalie msamiati wa pili.
Msamiati wetu wa pili itakuwa barakoa. Ni nini barakoa? Umewahi kuona barakoa? Inafanywa nini barakoa? Hapa nakupa maana ya barakoa. Barakoa ni kifaa kinachovaliwa kuziba pua na mdomo, kuzuia kupata viini vya korona kwa urahisi. Maana ya barakoa ni kifaa kinachovaliwa kuziba pua na mdomo, kuzuia kupata viini vya korona kwa urahisi. Hebu tutunge sentensi tukitumia neno barakoa. Uko tayari kusikiliza? Haya, sentensi yetu tunasema hivi: tuvaeni barakoa. Hebu turudie, tuvaeni barakoa. Tena, tuvaeni barakoa. Wanafunzi wapendwa, nataka kuwakariria shairi. Mnapenda mashairi? Mnapenda mashairi? Vizuri sana. Ikiwa unapenda mashairi ni vizuri sana. Leo tutakariri shairi. Shairi letu ni kuhusu korona. Nitaanza kulikariri shairi hili. Naanza. Wazazi, baba na mama, twasema shikamooni. Sitosahau kusema warika habari gani. Mbele yenu kusimama ni janga limo nchini. Janga hili la korona limeathiri nchini. Tangazo lilienea kwa runinga na redio, sote likatufikia na kupata mshangao. Korona imetuingilia, ugonjwa lenye msambao. Janga hili la korona limeathiri nchini. Yametufika mashaka kwa kupenda kupuuza. Ada yetu Afrika, sheria kuzilegeza. Mauti yametufika, korona yaangamiza. Janga hili la korona limeathiri nchini. Virusi havina mbawa, Waziri Kagwe ameshatuambia. Ni pumuo wa hewa, mwendo kumkaribia. Tuvaeni barakoa, janga litatukimbia. Janga hili la korona limeathiri nchini. Tuacheni utukutu, sote tutakuja kufa. Imepasa kila mtu kuzidisha maarifa. Tuoshe mikono yetu kujikinga na maafa. Janga hili la korona limeathiri nchini. Sitoacha kukariri, nitazidi kuyanena. Tuchukue tahadhari, tuache kutangamana. Korona janga hatari, huua baba na mwana. Janga hili la korona limeathiri nchini. Tumefika kikomoni, beti ya 7 twatua. Sheria tuzingatieni, tuwache kuzibagua. Tutabaki salamani, korona isijeua. Janga hili la korona limeathiri nchini. Nitarudia shairi langu tena. Shairi, nitakariri shairi hili kuhusu korona. Wazazi, baba na mama, twasema shikamooni. Sitasahau kusema warika habari gani? Mbele yenu kusimama ni janga limo nchini. Janga hili la korona limeathiri nchini. Tangazo lilienea kwa runinga na redio, sote likatufikia na kupata mshangao. Korona imetungilia, ugonjwa lenye msambao. Janga hili la korona limeathiri nchini. Yametufika mashaka Kwa kupenda kupuuza ada yetu Afrika, sheria huzilegeza, mauti yametufika, korona ya angamiza. Janga hili la korona limeathiri nchini. Virusi havina mbawa, Waziri Kagwe ameshatwambia. Ni pumuo wa hewa, mwendo kumkaribia. Tuvaeni barakoa, janga litatukimbia. Janga hili la korona limeathiri nchini. Tuacheni utukutu, sote tutakuja kufa. Imepasa kila mtu kuzidisha maarifa. Tuoshe mikono yetu kujikinga na maafa. Janga hili la korona limeathiri nchini. Sitoacha kukariri, nitazidi kuyanena. Tuchukue tahadhari, tuache kutangamana. Korona janga hatari, huua baba na mwana. Janga hili la korona limeathiri nchini. Tumefika kikomoni, beti ya saba twatua. Sheria zingatieni, tuache kuzibagua. Tubaki usalamani, korona isijeua. Janga hili la korona limeathiri nchini. Hebu tuangalie maswali, wanafunzi wapendwa. Sasa ni wakati wa maswali. Swali langu la kwanza. Janga gani lililoathiri nchini? Tukienda kwenye shairi letu katika ubeti wa kwanza, ubeti wa pili, ubeti wa tatu, ubeti wa nne, ubeti wa tano, wa sita mpaka wa saba, katika kipokeo ama mshororo wa mwisho, janga hili la korona limeathiri nchini. Kwa hivyo swali letu linauliza, janga gani lililoathiri nchini? Jibu ni korona. Narudia swali, janga gani lililoathiri nchini? Janga gani? Ni janga hili la korona. Ni janga hili la korona. Hebu tuangalie swali letu la pili. Habari za mlipuko wa magonjwa ulizisikia kwa njia gani? Habari za mlipuko wa gonjwa ulizisikia kwa njia gani? Tukienda katika ubeti wetu wa pili, tangazo lilienea kwa runinga na redio. Mstari wa kwanza ubeti wa pili, tangazo lilienea kwa runinga na redio. Kwa hivyo habari tulipata wapi? Katika runinga na redio. Hebu tuangalie swali letu la tatu. Njia zipi tatu za kujikinga na korona? Ukiangalia katika ubeti wetu wa nne, hebu tusome ubeti wetu wa nne. Virusi havina mbawa, Waziri Kagwe kashatwambia. Ni pumuo wa hewa, mwendo kumkaribia. Tuosheni barakoa, tuvaeni barakoa, janga litatukimbia. Tuvaeni barakoa. Kwa hivyo hata nini ya kwanza ya kujikinga ni kuvaa barakoa. Mwanafunzi hapo uliopo umevaa barakoa? Ni lazima tuvae barakoa. Njia nyingine ya pili, tukiangalia katika ubeti wa tano, hapa ametuambia nini? Tuacheni utukutu, sote tutakuja kufa. Imepasa kila mtu kuzidisha maarifa. Tuoshe mikono yetu. Kwa hivyo athari ya pili kujikinga na korona ni kuosha mikono yetu kwa sabuni na maji ya kutiririka. Njia ya tatu ni ipi? Ukiangalia katika ubeti wa sita, tusiache Sitaacha kukariri, nitazidi kuyanena. Tuchukue tahadhari, tuache kutangamana. Tusitangamaneni, tukae mbali na mwenzako. Ikiwa unampenda mwenzako, kwa hivyo tuache msongamano wa watu. Uache msongamano wa watu. Kwa hivyo njia tatu zinakukinga ni kuosha mikono, kuvaa barakoa, kuacha msongamano wa watu. Wanafunzi, mambo gani yanayosababisha msambao wa korona? Mweleze mwenzako aliyoko karibu nawe. Umweleze mambo matatu ambayo yatamfanya yeye apate korona. Wanafunzi, leo tumejifunza athari za korona. Athari za korona ni zipi? Tahadhari za korona ni kuosha mikono kwa sabuni na maji, kuvaa barakoa, epuka mkusanyiko wa watu. Epuka mkusanyiko wa watu. Madhara ya korona ya pili, tumejifunza kuhusu madhara ya korona. Madhara ya korona ni yapi? Kushindwa kupumua vizuri, inaathiri mapafu, mwili kuwa na uchofu, kuumwa na kichwa, kikohozi kikavu, kuchemua, pia inasababisha kifo. Mwanafunzi mpenzi, kaa mbali na makundi, vaa barakoa, osha mikono yako vizuri, jihadhari na korona. Korona inaua, korona haichagui mkubwa wala mdogo. Kwa hivyo tunapaswa sote tujikinge. Ukijikinga pia utamkinga unayempenda. Kwaherini.
Kufikia hapo tunatia tamati ya kipindi chetu cha leo. Hadi wiki ijayo, shukran sana. Kumbuka kwamba kipindi hiki kimetayarishwa na kuletwa kwako kwa udhamini wa Kiunga Youth Bunge wakishirikiana na Tusome Program.